Mtanijua mimi kesho, haki ya Mungu. Unajua ile maneno maneno ndio umeona. Tomorrow I must burn the Kenyan flag na nitawaonyesha hiyo, si ati ni kuomba. I'm not begging. I'm not shouting. Hiyo ni kusema na kutenda.
Hawa Somalia, shida yenu nini? Yaani nini nawasumbua? Hiyo ni bendera yetu mmefanya rangi tangu lini bendera ya Kenya ikakuwa na rangi ya blue juu? Mbona mnang'ang'ania kwetu? Simrudi kwenu. Alafu nimesikia tu wana apologize, hebu msikize.
Mimi ni Msomali, utadu Buda. Mi si wa kukam. Mi si wa kukam. Silete ujinga bana kwa comment za Wasomali na nimewaona sana man.
Mtanijua mimi kesho, haki ya Mungu. Unajua ile maneno maneno ndio umeona. Tomorrow I must burn the Kenyan flag na nitawaonyesha hiyo, si ati ni kuomba. I'm not begging. I'm not shouting. Hiyo ni kusema na kutenda. Kila mtu wenu ambaye ako hapa kesho aujue kuna video ya kuchoma flag ya Kenya nitapost hapa. And every Somali person who is in my life, Nyayo Stadium, muende mupigane nao Wakamba na hata muue kuma mazao. Mimi Sunday even I will come Nyayo Stadium, me myself. Na nitakuja na hata niseme, unajua hao nywele ngumu hawezi wakakuja kazi yenu ku your skills ni just writing comments, mnajifanya mnajua, na nikiona live mnaanza kutoroka. Kuma na zenu utajua mjui timrudi au kwani Kenya ni yenu, mtarudi ushago hoyin silke, wallahi mtarudi ushago, wallahi acha niwaambie ukweli, you will go back to ushago. Hata kama Kaimbo ni ndugu yenu, mtarudi ushago harti Musa. Hata kuna ndugu yenu hapa ndio huyo anaitwa Kaimbo, kumamake warakuja ongea na watu.
Naenda kubook ticket saa hii, naenda kubook tiko saa hii. Nasikia kuna second leg ya hii game ya mafala. Ama fala walidai ati wana hadi wa nini hiyo mlifanya? Hiyo ni ujinga. Nakwambia hiyo hatutakagi. We don't entertain nonsense. Kama kuna ticket na book, nione ukifanya hiyo ujinga hapo tena. Mimi nakwambia ni aje? Hiyo ni ujinga na hatutakagi hapa Kenya. Next game kujeni na hiyo ujinga tena tuone. Kujeni na hiyo ujinga tena tuone. Tuone nani ndo ataumia. Mtatoka drr. Mtatoka drr. Mtaenda kusimamia Mogadishu. Si kuna second leg. First leg tuliwakaribisha tukidhani nyinyi ati mulika mkutuzozea. Hiyo ni flag yetu mlifanya hivyo walai. Flag yetu. Kina Shieni walidedi. Kina nani walidedi hapa, kina Rex Masai. Juu ya hiyo flag unakaa kuikanyagilia. Unakaa kutuonesha tu yuko. Next game kujeni muzoze. Kujeni muzoze. Mtajua mjui. Mtajui mtatokaje hapo. Mtafurahi hadi Mogadishu. Mjue mjui nyinyi.
Hawa Somalia, shida yenu nini? Yaani nini nawasumbua? Hiyo ni bendera yetu mmefanya rangi tangu lini bendera ya Kenya ikakuwa na rangi ya blue juu? Mbona mnang'ang'ania kwetu? Simrudi kwenu. Alafu nimesikia tu wana apologize, hebu msikize.
Waxaa dhacay wax yaroo khilaaf qalad yaraa dhacay, shakhsi sameeyey. Arrintaasaa waxaad moodaa inay taabatay arrimaha social media ama baraha bulshada. Waxaan isku dayayna maanta inaan caddayno, ay caddeeyaan kooxda iyo annagoo dhanba waxaa meeshaa ka dhacay inaan raalli ka ahayn, ka soo horjeedno. Kooxdina way ka hadashay, waxaan rajeynaya.
Kama unapenda flag ya Kenya wewe finya tu like. Alafu hao watu moja sasa ndio makosa inaendelea kuongezeka juu si wa Kenya hatusikii mnaongea nini, ndio makosa inaongezeka.
Wakati Msomali anakuja Kenya hii anakanyaga bendera yetu, hiyo sio haki. Sababu ya kwamba mkubwa wa DCI ni Mwaria, ana defend Waria. We have to stand and protect our nation. We cannot allow this community to misbehave. Right now, truth to be told, I am a Kenyan. If you go to Kilimani, Waria building houses. If you go to Eastleigh, Waria building houses. Sai mimi kama black, I'm a Luo, typical Luo. Sai nikienda kununua kitu kwa duka ya Msomali Eastleigh, he will treat me like I don't have anything. They tell us, nyinyi hamna kitu, ni sisi ndio tunasema. Sisi ndio tuko na biashara, sisi ndio tuko na kila kitu. I want to advise Wakubwa wa Somali, mashek sijui wanaitwa kina nani wa mosque, talk to your brothers. Let us have love, peace and unity. Sababu by the end of the day, Somali community are provoking us. It's not because of the flag, it's because the way they are treating us.
Guys, amkeni, amkeni, makosa ingine imefanyika. Makosa juu ya makosa ingine. So jana vile Somalia Embassy walikuwa wana apologize kwa niaba ya wale vijana walikanyagia bendera ya Kenya chini. So bendera zingine zilikuwa zimesimama vizuri. Ya Kenya tu ndio ilikuwa inaangalia upside down. Aya ya sema makosa, makosa juu ya makosa. Halafu kuharibu zaidi, Wakenya wameona. So hata apology yenyewe amesema no. Apology rejected. You can't apologize when our bendera is upside down na zingine zimesimama. What do you mean? Yaani mnamaanisha nini? So Wakenya wamesema no, hapo ni apology rejected. Muanze afresh. Kwanza nimesikia mahali imefika, hasira imepanda zaidi. Juu unamaanisha kwa watu wote hakuna mtu mwenye aliweza kuangalia kaona bendera imeangalia upside down. That is kumaanisha nini sasa hiyo? Makosa imefanyika. Makosa imefanyika, makosa. Ushaona makosa juu ya makosa wewe? Sasa ni kuapologize ya kwanza, ndio mrudi makosa ya pili nayo muone kama mtasamehea ama hamtasamehea. Ni mbaya, kumeshikana. Nakwambia kumeshikana. Kuna Msomali fulani niliona jana akisema, alikuwa live actually, akisema atachoma bendera ya Kenya. Atarecord na post. I'm still waiting. Sijui unangoja nini bro? What are you waiting? We are still waiting. Tuone ukichoma tujue wewe ni mwanaume kamili. Wewe ni mwanaume kamili. Lakini sasa mbona hujachoma? Wewe chiwawa, ni nini unangoja? We are waiting. Kwanza imefika mahali naona unadharau Wakamba na Wajaluo, unasema sijui unawatukana vile unataka.
Every Somali person who is in my life, Nyayo Stadium, muende mupigane nao Wakamba na hata muue kuma mazao nini.
Unatukana mpaka na mama zetu. Wakamba tulikukosea wapi jameni? Kasiaka. Tulikukosea wapi? Wajaluo tulikukosea wapi jameni? Tulikosea wapi sisi? Ndio kuja kututukana na mama zetu. What did we do to you? Kang'ethe. Kang'ethe. What did we do to you? Unajua mnafanya mnaharibu CV ya Wasomali wenye wako hapo Kenya by the way. Hapa Kenya kuna Wasomali wako na heshima sana, wanapenda Kenya. Yaani wenye wanaelewa kitu yenye wana. Kwanza kitu nilibambika Gefoya akiwa number 1. Alisema nyinyi mmetupata kwa amani, tafadhali msianze mambo zingine. Wacheni tu wenye tumekuwa tukae hivyo kwa amani. Kuna Wasomali wazuri hapa Kenya, kwanza wako na heshima sana. Wenye sasa ni wazaliwa wa Kenya na wanajua kitu wanafanya huku. Lakini kuna watu twingine tumekuja hapa sijui tunaanza kuleta madharau hapa.